Wito wa kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea mwaka 2024. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele anawataarifu vijana wote wa Tanzania bara na visiwani nafasi za kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea kwa mwaka 2024. Utaratibu wa vijana kuomba na hatimaye kuchaguliwa kujiunga na mafunzo hayo unaratibiwa na ofisi za wakuu wa mikoa na wilaya ambako mwombaji anaishi. Usaili wa vijana hao kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea utaanza tarehe 1 Oktoba 2024 kwa mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Vijana watakaoteuliwa watatakiwa kuripoti kwenye makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa kuanzia tarehe 1 Novemba 2024 hadi tarehe 3 Novemba 2024. Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kuwataarifu vijana watakaopata fursa hiyo kuwa Jeshi la Kujenga Taifa halitoi ajira, pia halihusiki kuwatafutia ajira katika asasi, vyombo vya ulinzi na usalama na mashirika mbalimbali ya serikali na yasiyo ya kiserikali, bali hutoa mafunzo ambayo yatawasaidia vijana kujiajiri wenyewe mara baada ya kumaliza mkataba wao na Jeshi la Kujenga Taifa. Sifa za mwombaji na maelekezo ya vifaa wanavyotakiwa kwenda navyo yanapatikana katika tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.go.tz. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele anawakaribisha vijana wote watakaopata fursa hiyo kuja kujiunga na vijana wenzao ili kujengewa uzalendo, umoja wa kitaifa, ukakamavu, kufundishwa stadi za kazi, stadi za maisha na utayari wa kulijenga na kulitumikia taifa lao. Naomba kusisitiza mambo mawili. Kwanza, ijulikane kabisa kwamba nafasi hizi za kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, hizi nafasi ni bure. Nafasi hizi haziuzwi. Nafasi hizi ni kwa ajili ya vijana wote wa Kitanzania waliokidhi vigezo ambavyo vimeainishwa. Hivyo basi, wazazi, walezi na ndugu, tunaomba wawe makini na matapeli ambayo wanawapigia simu au kuandikia message kwamba watoe fedha ili wapatiwe hizi nafasi. Na ijulikane kwamba Jeshi la Kujenga Taifa halitahusika kwa namna yoyote vile kwa mtu ambaye ametapeliwa fedha zake. La pili, makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa haina nafasi za vijana kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Nafasi zote zimepelekwa mikoani, ambapo kila mkoa utazigawa kwa namna wanavyoona wenyewe katika wilaya zao zote. Asanteni sana.